Umeshakoga, umesali rakaa mbili zako za udhu, umeanza sasa kutia nia ya hija kwa kusema labbaik allahumma umratan, kwa sababu huendi kuhiji kwanza, utaenda zako kufanya umra, na wale wanaokwenda kufanya qiran ndio watasema labbaik allahumma bilhajj, kwa sababu wao wanaunganisha hija pamoja na umra au ifrad, wanakwenda kufanya hija moja kwa moja. Wale unaofika Maka ukawaona kuanzia wamefika hawayavui mashuka mawili mpaka siku ya hija. Ndo aina hiyo ya mahujaji ambao wanafanya hija ya ifrad, hawavui nguo zile mpaka wamalize kufanya ibada ya hija. Labbaik allahumma bil umrati mutamattian biha ila alhajj. Umeshatia nia na nia iko moyoni taban, lakini pia ukisema huingii hatiani. Na hivi ndivyo ambavyo utakavyomuona kila haji akimaliza kuingia katika ibada yake ya hija, sauti inayotoka ni kwake ni labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mwanamme na mwanamke, isipokuwa mwanamke labbaika yake pole pole, kidogo kidogo, asiseme labbaik allahumma kama vile wanaume, hapana, kidogo kidogo. Mwanamke anasema labbaik allahumma labbaik. Sasa umekwisha kuingia katika ibada ya hija, kuna vitu vinaitwa almuharramatul ihram au muharramatul ihram, kwa lugha nyingine mahdhuratul ihram. Vitu hivi vinaitwaje? Yani ukiingia katika ibada ya hija ni haramu, yani hutakiwi, ni mamnuu, unazuiwa usifanye hivi vitu kwa sababu utaharibu ibada yako, yani utaitia dosari. Ukishatia nia ya kuingia katika hija, umeshatia nia hiyo, mwanamume umevaa mashuka mawili ambayo huruhusiwi kuvaa kitu chochote kingine ndani yake. Mwanamke umevaa nguo zako za kawaida, huvai mashuka mawili kama wanaume. Nguo ni nguo, ziwe za stara tu za kukuhifadhi na hijabu yako kamili, mwanamke. Lakini mwanamume maadamu ushaingia, vitu hivi visikilize, usivifanye. Hizi zinaitwa mahdhurat au muharramat al-ihram. Kitu cha kwanza, taghtiyatu ras, usifunike kichwa kwa kofia au kilemba au kitu chochote chenye kufunika kichwa chako. Usifunike kichwa, wala usitie manukato, wala usivae nguo iliyoshonwa. Ndio maana umevaa mashuka mawili, umevaa ridaan wa izaran. Alafu wala usifanye kitu chochote cha shahawati kama kupiga busu au hata masturbation, kama wewe ni kijana ambaye umekuwa hooked katika tabia hizo. Wala usifunge ndoa, wala usifanye jimaa, tendo la ndoa, wala usiwinde wanyama wa Makka wale bari. Zote hizi zina adilla. Nimesema nazungumza kwa kirefu kwa sababu nikianza kuingia katika tafasili nahitaji labda saa moja au na nusu, na wewe una haraka sana. Lakini hivi vitu ni kwa mwanamme na mwanamke, vyote hivi. Lakini mwanamke hasa asifunike uso, wala asivae niqab, wala asivae qafazaini, yani zile zitu zinaitwa gloves katika viganja vyake vya mikono. Hizi zinaitwa mahdhuratul ihram na zimekwenda mpaka saba. Funika kichwa, funika uso kwa mwanamke, kuvaa nguo iliyoshonwa kwa mwanamme, kuvaa hata viatu vinavyochukua shape ya mguu kama buti na vile vya kutumbukiza, vyote hutakiwi. Kujitia manukato, manukato unaweza ukajitia kabla ya kuingia katika ibada hii ya haji. Ukishaingia mamnu, yani kwa maana umekoga. Ukishakoga kuna kujipakapaka kidogo mafuta mazuri. Ukishakoga kabla hujahirimia unajipaka roll-on au unaingia katika sehemu zile zenye kutoa jasho zaidi ikiwa itakuwa itabakia baada ya hapo haidhuru, lakini usilifanye hili la kujitia manukato baada ya kuingia katika ihram, usifanye. Haya mambo matano niliyoyataja: kufunika kichwa, kujitia manukato, kunyoa nywele, kukata kucha, la kwanza na la pili na la tatu na la nne na la tano. Mambo haya atakayelifanya na yuko ndani ya hija, naye ataingia katika mahdhur. Itabidi afanye nini? Atachagua moja kati ya vitu vitatu. Ima atachinja mnyama kujitoa katika kosa lile au kafara ya kosa lile, atachinja mbuzi, au atafunga siku tatu, au atalisha maskini sita, kila maskini mmoja nusu pishi.
Au kibaba kwa kauli ya baadhi ya wanachuoni wengine. Vitu vitatu hivi, yaani ukifunika kichwa wakati wewe umeshakuwa muhrim, ukikata kucha wakati umeshakuwa muhrim, ukinyoa nywele wakati umeshakuwa muhrim, ukitia manukato wakati umeshakuwa muhrim, ukivaa nguo iliyoshonwa wakati umekuwa muhrim. Penalty yake mambo matano haya, inabidi moja kati ya vitu vitatu uchague la kufanya: kuchinja au kufunga au kulisha. Lakini kuna haya mengine ya baadaye ambayo nimeyataja kama kuwinda, kuna penalty zake. Taangaliwa mnyama uliyemwinda, utaambiwa uchinje mfano wake. Au jimaa, tendo la ndoa, ukimwingilia mkeo wakati umeshaingia katika ibada ya hija, nayo vile vile ni katika mambo makubwa ambayo hupaswi kuyafanya, na katika kafara zake imekwenda mpaka kuchinja ngamia au mnyama mkubwa ambaye ametajwa katika vitabu vya fiqh. Lakini sasa unaweza usiwe ni mwenye kujua hivi vitu vinafanyika vipi, kwa kusahau au kwa kutokusahau. Je, ukifanya kwa kusahau kuna kosa, au ukifanya kwa makusudi? Au bila shaka watu wengi tunafanya kwa kusahau. Sasa khilafu ya ulama isikuingize hiki kitu ikawa una mazoea ya kufanya. Tambua kwamba hata watu wote wanapokuwa wanalala mara nyingi wanapenda kufunika mwili wao gubigubi, na wanajifunika wengi katika ardhi ya Mina vichwa vyao. Utaingia katika mahdhurat. Kuchana nywele wanawake na wanaume, maana wakati unapochana nywele zako au hata ndevu, nywele zinapukutika, na mikiasi ya kuharibu na kuingia katika kosa ni nywele zaidi ya tatu. Zikishatoka tu nywele tatu na kuendelea, tayari wewe umeshanyoa, umeshakata na unaingia katika hatua. Kwa hiyo hizi mahdhuratul ihrami usije ukazifanya wakati umeingia wewe katika ibada ya haji.